Hii ni ripoti ya W News ya Wasafi Media na mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya nikiripoti kutokea hapa viwanja vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dodoma. Na leo nilichofanya kukutana na mbunge wa Ukonga, huyu si mwingine ni Mheshimiwa Jerry Silaa, ambapo leo ameweza kumkumbuka mzee wake aliyejulikana kwa jina la Mzee William Silaa, ambapo amesema Mzee William Silaa amekuwa na mchango mkubwa sana katika maisha yake mpaka leo hii amekuwa na nyadhifa za kuwa mbunge na nyadhifa nyingine mbalimbali. Na hapa inafaa tukumbuke kwamba Mzee William Silaa alikuwa ni rubani wa ndege ambaye alifariki mwaka 2015 kwenye kampeni ya hayati Dr. John Pombe Magufuli. Ajali hiyo ilimhusisha mbunge wa Ludewa kutokea kule Njombe, huyu si mwingine ni Deo Philip Njombe ambaye alifariki pamoja na rubani huyo Mzee William Silaa. Kupitia W News ya Wasafi Media, Mheshimiwa Jerry Silaa ameweza kuzungumza machache kuhusiana na mzee wake.
Kwanza kwa bahati mbaya mimi sijatoka kwenye familia ya siasa na mzee hakuwa mwanasiasa, alikuwa rubani, alifanya kazi kwenye vyombo vya ulinzi na usalama na baadaye akafanya kazi kwenye sekta binafsi. Kikubwa ambacho nilijifunza na huwa nawaambia vijana wengi, mzee wangu alikuwa na vitu viwili ambavyo alitufundisha sana. Cha kwanza ni kwamba ukiamka asubuhi lazima uandike to do list. Lazima uandike orodha ya vitu ambavyo utavifanya na kuvikamilisha kwa siku hiyo. Na usipovikamilisha uvipangie kuvikamilisha kwa siku utayoipanga, la kwanza. Lakini la pili, nitaongea kwa lugha kidogo ya kigeni. Nasema if you want to do something, do it now. Yaani usiseme nitafanya kesho, nitafanya kesho kutwa. Sasa hii dhana ya kesho, kesho kutwa, dhana hata kwenye utendaji wetu wa serikali unafahamu ndo dhana ya business as usual. Lakini dhana ya utendaji, kwa jambo unataka kulifanya, ulifanye sasa na likamilike. Kwa mambo hayo, mambo ya kuwa principled, mambo ya kuwa serious na maisha yako, mambo ya kuwa committed, mambo ya kupenda kazi, ni mambo mengi ambayo tulijifunza. Kwa hiyo nadhani amenisaidia kunishape, na yako mambo mengi sana ambayo ninayafanya leo kwenye maisha ambayo ni mafunzo toka kwake. Kwa hiyo ni wito kwa wengi ambao wazazi wao wako hai kujifunza, kwa sababu kwenye maisha una njia mbili za kujifunza. Kujifunza wewe mwenyewe kwa kujaribu try and error, ama kujifunza kwa waliotangulia. Sasa kama una mzee wako ama wazee wengi, hata mbunge tunajifunza kwa watu waliotangulia, kwamba unapokutana na mtu aliyetangulia, maana yake alitangulia kabla yako. Ukimsikia kuna ambao utajifunza na utakuwa unaweza kupredict kwenye mipango yako ya maisha. Ama ujaribu wewe mwenyewe. Kujaribu wewe mwenyewe ni trial and error. Sasa ni kama mtoto mdogo anayeshika umeme au anashika moto, anaweza kuungua, na ikawezekana gharama ya kujaribu ikawa ni kubwa kuliko gharama ya kutojaribu.